Imetimu saa 12 kamili na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari tulizonazo ni pamoja na polisi mkoani Mbeya inamshikilia mwanaume mmoja kwa tuhuma za kumuua mkewe kwa kumpiga na vipande vya kuni kichwani. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi anakusudia kukutana na mkuu wa jeshi la polisi nchini kabla ya kuelekea mkutano wa pamoja na wadau wa masuala ya siasa. Serikali inayoongozwa na kundi la Taliban nchini Afghanistan imeifunga wizara iliyokuwa inashughulikia mambo ya wanawake. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Khadija Mzee. New York. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi wawili wa kumteua Yona Kilagane kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika. Uteuzi mwingine ni Matthew Modest Kirama ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa tume ya utumishi wa umma. Uteuzi huo umeanza Septemba 18, 2021. Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Alpha Chawe kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mkewe aitwaye Shukuru Luoga, mkazi wa Tonya Ilomba. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SSP Urichi Matei amesema tukio hilo limetokea katika eneo la Ilomba, mtaa wa Tonya, majira ya saa 4 asubuhi, ambapo marehemu amefariki dunia baada ya kushambuliwa na vipande vya kuni maeneo ya kichwani.
Ni kwamba tarehe 19 mwezi wa 9, yani jana, majira ya saa 4 asubuhi katika maeneo ya Ilomba mtaa wa Tonya loko ndani ya jiji la Mbeya, huyu Shukuru Ruoga, binti huyu mwenye miaka 30, alifariki dunia baada ya kushambuliwa kwa kupigwa na mume wake kwa vipande vya kuni maeneo ya kichwani na kumsababishia majeraha yaliyosababisha kifo chake. Chanzo cha tukio hili kinaeleza kuwa ni imani potofu za kishirikina, ambapo Alpha Chawe, huyu ambaye alikuwa mume wake, alikuwa akimtuhumu mke wake kuwa ni mchawi kwa muda mrefu. Matokeo yake ikawa ni kumpiga na kumsababishia kifo chake. Ndugu zangu, nazidi kutia msisitizo kwamba hizi imani potofu za kishirikina, za kichawi, mihemko hii ya kumshambulia mtu mwingine, jeshi la polisi na serikali yetu hatutaweza kuivumilia kamwe. Na ndio maana tunasema kwamba yoyote atakayefanya vile ataingia mikononi mwa vyombo vya dola na atatendewa kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya majirani wamelaani tukio hilo la mauaji ya kikatili na kuiomba serikali kumchukulia hatua kali muhusika wa mauaji hayo ili iwe fundisho kwa watu wengine. Dar es Salaam. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi anakusudia kukutana na mkuu wa jeshi la polisi Inspector Generali Simon Sirro, ikiwa ni katika kuelekea mkutano wa pamoja na wadau wa masuala ya siasa unaolenga kujadili mambo mbalimbali ikiwemo mustakabali wa siasa za Tanzania. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Jaji Francis Mutungi ameitaja Septemba 23 mwaka huu kuwa ndio siku ambayo atakutana na mkuu huyo wa jeshi la polisi nchini, ukiwa ni mkutano wake wa kwanza kabla ya kukutana na kamati ya uongozi na hatimaye baraza la vyama vya siasa Oktoba 13. Kwa mujibu wa Jaji Mutungi, mkutano wa wadau wa siasa umepangwa kufanyika Oktoba 21 mwaka huu, ambapo mwenyekiti wake atakuwa mtu asiyeegemea upande wowote ili kuleta tija na kufikia lengo husika. Dar es Salaam. Jeshi la polisi limewatunuku hati ya ujasiri askari 11 waliopambana katika tukio la mtu aliyefahamika kwa jina la Hamza Mohamed kuwashambulia askari na kuwaua wanne katika makutano ya barabara ya Al Hassan Mwinyi. Askari hao ambao baadhi yao wamejeruhiwa kwenye mapambano hayo wamekabidhiwa vyeti na pesa taslim na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro. Wasafi Habari imefanikiwa kuzungumza na Sergeant Mashaka Magaji Masinde, mmoja ya askari aliyefanikisha tukio hilo kwa kumpiga risasi mtu aliyefahamika kwa jina la Hamza Mohamed.
Na mimi nimeapa kuilinda nchi yangu na kuitetea kwa kadri ya uwezo wangu mimi. Kwa hiyo ujasiri wa hali ya juu ulinijia, nikasema kama wale wamekufa ni watu kama mimi, ngoja nijitoe kwa ajili ya kutetea silaha za jeshi langu na kutetea uhai wa watu wengine, hata kama ni nyinyi hapo, pengine hizo silaha zingewazuru hata nyinyi. Maana silaha moja inaweza ikaua zaidi ya watu hata 1000. Inawezekana na jinsi yeye mhalifu atakavyoitumia. Basi funzo ni kwamba tuwe majasiri askari, tusiogope. Hata kama unaona mwenzio ameuawa hapo, we songa mbele. Ndo kazi ulio hapa kuifanya, na silaha ndo kalamu yetu sisi.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne akizungumza mara baada ya kuwatunuku askari hao amesema kitendo alichokifanya kinaonyesha uzalendo katika kulitumikia taifa.
Kwa hiyo wale wanaosomea masuala ya psychiatric unaweza ukasema labda hawa watu ni wetu, hawana akili. Hakuna mtu mwenye akili nzuri anaweza akajipeleka kwenye risasi, lakini askari polisi walikuwa tayari kufa kwa ajili ya wananchi ili yule mhalifu asiweze kutoka eneo lile. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na afande jenerali wa polisi, Inspector Jenerali wa polisi Afande Simon Nyakoro Sirro amewatambua kimaandishi kwa kuwapa hati ya ujasiri pamoja na zawadi askari wale 11 ambaye walituwakilisha wengine wote.
Katika tukio hilo askari wanne walifariki kutokana na kushambuliwa na mtuhumiwa huyo ambaye naye alipigwa risasi na askari polisi, huku taarifa za awali zikieleza mtuhumiwa huyo alikuwa akijihusisha na makundi ya ugaidi. Ruvuma. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amewataka wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula kuchangamka na kununua mahindi kwa wakati ili kufanya wakulima kuendelea na shughuli zao za maendeleo. Chongolo ameyasema hayo wilayani Mbinga mkoani Ruvuma wakati akiongea na wananchi na wanachama wa chama hicho na kuongeza kuwa tayari Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa mahindi hayo kwa awamu ya pili. Aidha, amewaambia NFRA kuelekeza fedha hizo katika kazi husika, kwani kazi ya fedha sio kukaa mifukoni au kwenye akaunti za taasisi. Kazi yake ni kuelekea kwenye maeneo yaliyokusudiwa. Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani ameagiza kuondolewa haraka iwezekanavyo watoto wote wanaosoma kwenye kibanda kilichoanzishwa kama shule eneo la mgodi wa dhahabu Kitunda wilayani Sikonge mkoani humo. Katika siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii zilienea picha za video zikionyesha watoto wapo shuleni kwao iliyopewa jina la kituo cha utayari Idimbwi ambayo imeanzishwa tangu mwaka 2018. Mkuu wa mkoa amemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kuwachukulia hatua kali viongozi wa kata waliohusika kuhamasisha uanzishwaji wa shule hiyo kinyume na sheria. Mwanza. Wadau wa sekta ya uvuvi kanda ya Ziwa wameliomba jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama nchini kukabiliana na uhalifu katika Ziwa Victoria ili kukomesha vitendo hivyo hususan katika maeneo ya visiwani. Kauli hiyo imetolewa jijini Mwanza na baadhi ya wavuvi kwenye kikao kazi cha kujadili namna ya kupambana na uhalifu ndani ya Ziwa Victoria kilichoandaliwa na jeshi la polisi nchini ya kamishna wa mafunzo na operation Liberatus Sabasi. Wavuvi hao Hassan Muhenga na Bakari Kadabi wamesema kuwa jeshi la polisi linapaswa kuimarisha ulinzi Ziwa Victoria hususan maeneo ya visiwani ambako wahalifu hukimbilia na kufanya vitendo hivyo. Akizungumza katika kikao hicho, kamishna wa mafunzo na operation wa jeshi la polisi Liberatus Sabasi amesema kupitia kikao hicho ataweka mkakati wa muda mrefu wa kupambana na uhalifu ndani ya Ziwa Victoria. Dar es Salaam. Serikali imebainisha utayari wake wa kutumia TEHAMA kama msingi wa kuimarisha uchumi wa kisasa utakaowezesha kutunza muda, nafasi na kuongeza kasi ya ukuaji wa maendeleo ya taifa na wananchi moja kwa moja. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jim Yonazi amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa wadau wa masuala ya TEHAMA. Dr. Yonazi amesema serikali ya Tanzania imejidhatiti kuhakikisha inatekeleza kivitendo matumizi ya TEHAMA kwenye sekta mbalimbali ili kuchagiza ukuaji wa uchumi wa kisasa. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa.
Kabul. Serikali inayoongozwa na kundi la Taliban nchini Afghanistan imeifunga wizara iliyokuwa inashughulika na wanawake na kwa kuigeuza kuwa wizara ya maadili na kupambana na matukio ya kihalifu. Nje ya jengo la wizara hiyo mjini Kabul limebandikwa bango la wizara hiyo mpya, ishara inayoonyesha kufutwa kwa wizara iliyokuwa inashughulikia masuala ya wanawake. Katika taarifa iliyotolewa na mamlaka iliyo chini ya Wizara ya Elimu, imeelekeza wanafunzi wa kiume pamoja na walimu waanze utaratibu mpya wa mafunzo, huku walimu wa kike na wanafunzi wa kike wakitakiwa kusalia majumbani mwao. Makundi ya wanaharakati pamoja na wasomi mbalimbali wanaandamana nchini humo kupinga mfumo mpya uliopitishwa na serikali ya Taliban ukiwataka wanawake kusalia majumbani isipokuwa wale ambao kazi zao haziwezi kufanywa na wanaume. Conakry. Utawala mpya wa kijeshi nchini Guinea umemkamata waziri wa zamani siku ya Jumapili na kupekua nyumba yake kabla ya kumwachia saa kadhaa baadaye. Wanaume waliokuwa wamevalia sare wamevamia nyumba ya Tibou Kamara katika mji wa mkuu Conakry wakati wa asubuhi na kumkamata na kumpeleka mahali pasipojulikana ambapo baadaye ameachiliwa. Viongozi wa mapinduzi wanamtuhumu kwa kukiuka ahadi ya kutokuwa upande wowote katika usimamizi wa jeshi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Hadija Mzee, endelea kusikiliza kipindi cha Mgahawa.
88.9 Dar es Salaam mnatupata 97.3. Watu wa Mbeya mnasemaje? 94.5. Arusha mnasemaje? 104.1. Dodoma mnatupata? Hii ndo Wasafi FM. Wasafi FM. Sikiza Wasafi FM.
F.